Mapinduzi. Na hapa leo kama nilivyowaambia, aliyenituma nije hapa ni mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo zawadi mtakazozipata zimetoka kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Samia oye! Hapo vipi? Hapo vipi? Hiyo ndio maana ya uwakilishi bwana, au sio? Sio kwamba Mama Samia amenituma hapa nije kuleta maneno alafu nianze kusema mimi Agnes nimewaletea hiki. Hapana jamani. Kwa hiyo zawadi mtakazozipata hapa zote zimetoka kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, ili mjue uwepo wake, mjue anaendelea kufanya kazi za kijamii, lakini pia anawagusa makundi makundi tofauti tofauti kwa wakati wenu. Basi mimi sina zaidi ya kusema leo, nawashukuru sana. Niwaombe tu wakati wa kura za serikali za mitaa, kwenye daftari mjitokeze, mwende mkajiandikishe ili kusudi muitimize haki yenu ya kimsingi. Lakini pia mnapaswa kujitokeza kwenda kugombea, na wakina mama wengi jitokezeni na nyinyi. Hawa wakina baba sasa wametuamini, wanataka na sisi tukae kwenye nafasi za uongozi. Kwa hiyo mimi niseme nawakaribisha sana, au niwaombe sana wakina mama na kuwashauri, jitokezeni na sisi tugombee, sababu hawa wakina baba wameshatukubalia.
Unasoma sasa, mshindi wa kwanza ni nani?
Tumeanza na mshindi wa tatu anaitwa Frank Chacha.
Mshindi wa tatu Frank Chacha yuko wapi? Huyo hapa, nenda kwa mgeni rasmi hapo. Huyo hapa. Sio nimepita hapa kukatiza. Wadhibiti nao. Sawa. Wewe ndio kwa mshindi wa kwanza. Mshindi wa kwanza.
Mshindi wa pili Azilia Mtama. Mshindi wa kwanza Dickson Thomas. Jinsia K. Jinsia K. Mshindi wa tatu Angel Marwa.
Angel Marwa.
Watoto, hizi zawadi zinatoka kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mmesikia?
Mshindi wa pili.
Kienda nyumbani waambieni wakina mama, Mama Samia Suluhu Hassan leo kaleta zawadi katika kata ya Kinyamanyori. Sawa jamani? Amemtuma dada yetu anaitwa Agnes Marwa.
Shika mkono.
Mshindi wa pili Cecilia Emmanuel. Wa tatu wa pili.
Wa kwanza
Wa kwanza anaitwa Rehema Charles.
Angalia huku dogo.
Nadhani kwa wanafunzi
Samia oye! Samia safi. Sasa nakwenda kwa wakina mama.
Kina mama. Kwa wakina mama Magunia.
Kuna mchezo upi? Mchezo wa magunia.
Ndio kukimbia kwa magunia.
Magunia.
Tunachukua mmoja mmoja, mmoja mmoja.
Mshindi mmoja. Mshindi mmoja wa kwanza anaitwa Wegesa John.
Huyo ndio mshindi wetu wa siku ya leo wa wakina mama. Leta jiko kwa mama. Ndugu zangu, hii nishati mbadala mama yetu Samia Suluhu Hassan anaitangaza kwa wanawake ili kusudi kuwatua wanawake kuni kichwani, waondokane na moshi wa wakina mama wa Kitanzania na wao wapikie gesi. Samia oye! Samia safi! Haya mama, Mungu akubariki sana. Twende na Samia 2025.
Tuna mshindi Mei magunia.
Mama zetu, mama ntilie sitawaje.
Sifa zetu zinajulikana.
Mama Samia ndo amekupa hii zawadi. Sawa mama?
Hongera. Mama kujitokeza ndio hiyo. Nyinyi mama ntilie au wamama mnaojifanyia shughuli ndogo ndogo za mgahawa, nendeni mkapate faida kwenye majiko haya aliyowaletea mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na kila mnapopika chai au chakula yoyote anayekula na anayekunywa, mwambieni 2025 mama yetu Samia Suluhu Hassan anatosha, wengine wa nini? Samia oye! Lakini kwa wale ndugu zetu waliokuwa washindi ambao sio wapishi, pia mnaweza pia mkaanzisha migahawa midogo midogo, na hiyo ndiyo mitaji ambayo nyinyi mnaitafuta. Kwa hiyo kama nimekuanzishia mtaji kama huo, kama una biashara yoyote, unaweza ukaanzisha hata mgahawa wa chai, na ikawa hiyo ni faida inayotokana na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki, nendeni na amani Bwana. Hiyo nimeileta kwa ajili ya ndugu yangu, dada yangu mpenzi, ili asipate shida wakati anafanya mikutano midogo midogo, pamoja na wenyeviti wa serikali za mitaa na mabalozi wa kata hii ya Kinyamanyoli. Mnapopata mkutano wowote, najua sasa hivi mtakuwa na mikutano mingi sana, basi nendeni pale kwa mheshimiwa diwani. Naamini kabisa yeye kwa sababu ni jembe, hata saa 9 usiku ukitaka ukimwambia asubuhi saa 1 una mkutano utaipata. Kwa hiyo nimeona hii nitoe kwenu sapoti kwa ajili ya chaguzi za serikali za mitaa. Hii nimeona iwe kwenu zawadi, lakini iwe ushirikiano wangu na nyinyi ndugu zangu wenye viti wa serikali za mitaa, lakini mabalozi kutoka Kinyamanyoli, kwa sababu najua na nyinyi mnaingia kwenye uchaguzi. Huyu mshindi wetu wa kwanza, yeye atapata jezi, lakini pamoja na kuwa tutampa jezi, huyu mshindi wetu lazima tumpe nguvu kidogo. Tutampa na maji shilingi 100,000. Mshindi wetu wa pili tunampa mipira miwili pamoja na shilingi 50,000.
Anapata mipira miwili na shilingi 50,000 mshindi wa pili. Kenaka.